Naitwa Gabriel Samson Ntole, ni meneja wa klabu ya Wizara ya Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Nashukuru siku ya leo tarehe 15 tumeweza kumaliza mashindano yetu ya Shimiwi ya mwaka 2022. So far tuna washukuru wachezaji wote wa uchukuzi kutoka taasisi mbalimbali zinazounda wizara hii yetu ya Uchukuzi Sports Club kwa kuweza kushiriki vyema, na vile vile niwashukuru wakuu wa taasisi, pia ni washukuru viongozi wangu wa wizarani wote kwa kuweza kutusupport na kuwa pamoja tangu mwanzo wa mashindano haya tarehe 1 mpaka mwisho wa mashindano haya siku ya leo.
Ushindani wa mwaka huu ulikuwa vipi?
Ushindano mwaka huu kiukweli ulikuwa ni mgumu, ila unajua kwenye wengi kuna mengi. Nimeamua kusema hivyo kwa sababu klabu yetu ya Wizara ya Uchukuzi tulikuwa washindi karibia wa michezo yote mpaka tumefika hatua ya nusu finali. Na kama unavyojua mashindano ya Shimiwi yanashirikisha zile sekta za serikali tu. Kama si serikali uruhusiwi kushiriki, inaonekana ni mamluki. Lakini sisi tulishirikisha hao hao na hatujawahi kutoa rufaa toka ameanza mashindano haya. Lakini kuna vitu vichache vya kutushtua ambavyo kwa kweli tumesikitika kuambia kwamba baadhi ya taasisi si za serikali, hazitambuliki kwenye serikali. Walitukatia rufaa kwenye riadha, walitukatia rufaa kwenye football, wakatukatia rufaa kwenye netball, wakaja vile vile kwenye kamba baada ya kuwavuta timu ngumu mabingwa wa mashindano yaliyopita ya Shimiwi mahakama, wakaja kumkatia mfanyakazi ambaye ni mtumishi wa taasisi ya LATRA na mwingine wa TAA, wakisema kwamba hizi sio sahihi. Lakini baadaye walijilizisha, lakini muda ulikuwa ushaenda. Hii ni ligi fupi, sio ligi ndefu. Kwa mashindano hayo kwa ni mafupi. Baadaye nashukuru waliweza kukiri baadhi ya mapungufu. Kama unavyojua kwenye michezo lazima mapungufu yawepo. Hatutaki kuwalaumu sana waandaaji wa mashindano haya. Naamini kuna vitu wamejifunza, na isitoshe ndo mwaka wao wa kwanza tangu wachaguliwe kuweza kuongoza katika shirikisho hili.